Timu ya wananchi naizungumzia Yanga ambao wao wenyewe binafsi wanasema kwamba watu wasiwachukulie poa kwenye michezo ya kimataifa kwa sababu wana uwezo mzuri ama wana rekodi pia nzuri ambazo zinaonyesha kwamba watawafunga Zesco United kwenye mchezo huo wa kimataifa siku ya hapo kesho. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado hujasubscribe kupitia Voice Kitaa TV, subscribe sasa, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali ambazo tunaendelea kuzichapisha kupitia hapo. Utakuwa mwanafamilia kabisa. Karibu ni kufahamishe ama ni kumegee vile ambavyo pengine ulikuwa huvifahamu ama unavifahamu lakini kumbukumbu zilikuwa tayari zimeshakwisha kufutika. Basi mimi leo nitahakikisha kwamba nakukumbusha ili uweze kurejea hapo nyuma kidogo. Young Africans, Yanga ndo timu pekee ambayo inaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Anazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambapo inaenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco United katika uwanja wa nyumbani wa Zesco, na kinachohitajika kwa Yanga ni kuweza kupata matokeo yoyote ambayo yatawawezesha wao kuweza kupita katika hatua inayofuata ama kuingia katika hatua inayofuata, na ni hatua ya makundi. Na hii ni baada ya misimu kadhaa nyuma ambayo imepita, Yanga haikufanikiwa kabisa kuweza kufika ama kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Wao wanasema kwamba wanaposema wao ni wananchi, yani Young Africans, wanamaanisha kwamba wanashinda popote barani Afrika, na wanamaanisha kile ambacho kinazungumza ama kile ambacho wanakizungumza hakijaanza jana wala juzi, na wana nia ya dhati kabisa kuweza kuendeleza rekodi ambayo wameshawahi kuiweka ama kwenye michezo kadhaa ambayo wameshawahi kushinda. Sasa wacha nikukumbushe kwenye mashindano haya haya ya CAF, yani CAF Champions League ambayo walishafanikiwa kuweza kuzifunga baadhi ya timu kwenye michuano hii ya kimataifa tena nyumbani kwao mwaka 2002. Pengine kuna wengine hapa sijui kama walikuwa hata shule wameshaanza, walifanikiwa kuweza kuwafunga Highlanders kwao nchini Zimbabwe goli 2-0. Mwaka 2016 walifanikiwa kuifunga APR ya Rwanda bao 1-2. Alafu mwaka huu 2019 walifanikiwa kuifunga Township Rollers mabao bao 1-0, ambao kwenye aggregate ama kwenye jumla ya magoli Yanga ikawa na magoli 2-1. Hiyo ndo rekodi ambayo walifanikiwa kuweza kufanya ama kuweza kuiweka kwa mechi kadhaa ambazo wameshawahi kupata matokeo kwenye mechi za ugenini ama nyumbani kwao. Lakini pia walishawahi kupata sare ya kuanzia mabao 2-2 ugenini walipocheza na Kofi ya Ethiopia. Alafu kwenye mwaka 1998 wakacheza na Rayon Sports ya Rwanda wakafanikiwa kuifunga ama wakafanikiwa kuweza kutoa sare ya bao 2-2, tena ilikuwa ni mwaka huo huo 98. Lakini pia kombe la Afrika Mashariki na Kati final dhidi ya Villa Sports Club walifanikiwa kuifunga mabao 2-1. Hii ni Villa Sports ya pale nchini Uganda. Alafu mchezo mwingine ambao tena walicheza na Villa Sports Club ya Uganda hiyo hiyo mwaka 1999 walifanikiwa kwenda sare ya bao 1-1 mpaka dakika 120. Baada ya hapo Yanga ilishinda kwa penati 4-1. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1999. Kwa hiyo kwa rekodi hizi ama kwa hizi takwimu, Yanga wanaamini kabisa kwamba watapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo dhidi ya Zesco United na kufanikiwa kuweza kuang'oa mabingwa hao wa nchini Zambia kwenye michuano hii ya kimataifa. Lakini pia ikumbukwe Zesco si timu ya kubeza pia, halafu itakuwa ikicheza mbele ya mashabiki wao wasiopungua 49,000 katika uwanja wao wa Levy Mwanawasa, uwanja ambao unapatikana pale mjini Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba zinakutana, naweza kusema kwamba timu ambazo zinaendana kwa ubora kwa kuweza kulinganisha, lakini pia hapo sasa tutaangalia labda uwezo sasa wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa namna ambavyo inaonekana timu hizi ama klabu zote zimepania kuweza kupata matokeo yoyote ambayo yatamwezesha mmoja wao kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Na mimi naisema kwamba hii ni fainali kati ya Zesco United dhidi ya Young Africans au Yanga kwenye mchezo huo wa kimataifa. Sadiki Athumani, unasemaje kwenye hili na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV? Andika maoni yako halafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante kwa kuichagua na kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.